Ndugu,
Historia yako,
iwe ushuhuda wako ndugu, ikumbukwe na watu wote.
historia yako mama, Historia yako,
Iwe nzuri mbele za Mungu, isomeke vizuri ndugu,
historia yako wewe, historia yako,
iwe ushuhuda wako ndugu,
historia yako baba,
ikumbukwe na watu wote. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Hata Yesu alitengeneza historia nzuri, leo hii bado tunaisoma vizuri. Hata Yesu alitengeneza historia nzuri, historia yake itaendelea kukaa milele yote.
Tujitahidi sote kutengeneza historia nzuri, historia nzuri kumbukwe na watu wote. Tujitahidi sote kutengeneza historia nzuri, historia nzuri kumbukwe na watu wote. Mwanamke Dorkasi alipokufa, wamama wajane wakamlilia Dorkasi. Mwanamke Dorkasi alipokufa, wamama wajane wakamlilia Dorkasi. Historia yako
Iwe nzuri mbele za Mungu, isomeke vizuri ndugu,
historia yako, historia yako,
iwe ushuhuda wako ndugu, ikumbukwe na watu wote.
historia yako baba, historia yako,
Iwe nzuri mbele za Mungu, isomeke vizuri ndugu,
historia yako mama, historia yako kaka,
iwe ushuhuda wako ndugu,
historia yako dada,
ikumbukwe na watu wote. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Hata Yesu alitengeneza historia nzuri, leo hii bado tunaisoma vizuri. Hata Yesu alitengeneza historia nzuri, historia yake itaendelea kukaa milele yote. Tengeneza Sana. Wapo watu wengi tunawakumbuka, historia zao zipo safi sana. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Tutengeneze historia nzuri ili tukumbukwe kwa historia nzuri, na tutende matendo yaliyo mema ili tukumbukwe kwa historia nzuri. Hata Yesu alitengeneza historia nzuri, leo hii bado tunaisoma vizuri. Hata Yesu